Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya mchezaji wa Kitanzania kufungua nyota ya kucheza soka la kulipwa katika nchi ya England, huyu si mwingine ni Mbwana Ally Samatta. Baada ya kufungua nyota akitokea katika klabu ya KRC Genk ya kule nchini Ubelgiji, basi tunaona Watanzania wengine wameanza kupata fursa ya kwenda kucheza ligi kuu nchini England. Unapoambiwa vyanzo vya habari vimetoa ripoti kwamba huenda mchezaji wa klabu ya soka ya klabu El Wydad ya nchini Morocco anayefahamika kwa jina la Simon Happygod Msuva muda wote kuanzia sasa hivi huenda akatangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Everton inayoshiriki ligi kuu nchini England. Ifahamike Everton ni moja kati ya klabu kubwa sana ambazo zinafanya vizuri sana katika nchi ya England. Lakini kwa upande mwingine tumeona mpaka sasa hivi wameweza kusajili wachezaji watatu. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Everton ni James Rodriguez, raia kutokea kule Colombia akitokea Real Madrid. Lakini kwa upande mwingine tumeona kikosi hicho kinaendelea kujiimarisha kuelekea katika mashindano ya ligi kuu nchini England, ambapo ligi rasmi inaanza kutimua vumbi siku za karibuni, ambapo ifahamike klabu ya soka ya Everton wameonyesha nia kubwa sana ya kutaka kumsajili winga machachari anayefahamika kwa jina la Simon Happygod Msuva. Ifahamike hapo awali mchezaji huyu alihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Benfica inayoshiriki ligi kuu nchini Ureno. Lakini kwa upande mwingine tunaona dili hilo lilivunjika. Kwa upande mwingine Everton wameonyesha nia. Hii ni baada ya mchezaji huyu kuchaguliwa kuwa mchezaji bora katika klabu ya klabu Jilajadi ya kule Morocco, ambapo mchezaji huyu aliweza kuchaguliwa kama mchezaji bora wa msimu. Pia tuliona ni moja kati ya wachezaji ambao walifunga magoli mengi, pia waliassist. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake hicho, basi wakala wake ameweza kupambana kuhakikisha kwamba mchezaji huyu na yeye anafika kule alipofika Mbwana Ally Samatta. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi kabla usajili kufungwa, mchezaji anayefahamika kwa jina la Simon Happygod Msuva, raia wa Kitanzania, ambapo ifahamike hata akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania tunaona anavyochakarika akiwa uwanjani, basi anaweza kutangazwa kama mchezaji wa klabu ya Everton, na tunamwona kwa kweli ni moja kati ya wachezaji ambao wakiwa katika uwanja wanajituma sana, na tunamwona jitihada zake za kujituma basi zimeweza kuzaa matunda kwa winga huyu mshambuliaji raia wa Kitanzania ambaye anaipiga katika klabu ya Klabu Dijafa El Jadadi ya kule nchini Morocco. Kwa upande mwingine, wadau wa soka nchini wameweza kuzungumzia swala hili wakisema kwamba kama Simon Happygod Msuva atatua katika klabu ya Everton, basi anaweza akawa ndiye mchezaji wa Kitanzania ambaye atakuwa akicheza katika klabu kubwa duniani, kwa sababu ni moja kati ya klabu kubwa Everton, na tunaona kwa sasa ina masaa kama wakina Richardson, pia na wachezaji kama wakina Sigurdsson. Kwa hiyo tunaona Msuva naye akiongezeka pale katika nafasi ya winga mshambuliaji, anacheza namba 7, 11 zote, basi ataisaidia klabu ya Everton kupata matokeo akiwa katika uwanja. Lakini kwa upande mwingine Samatta naye tunamuona yupo katika klabu ya Aston Villa na anaaminiwa sana na mwalimu Dean Smith. Ni moja kati ya vijana ambao walipigana klabu ya Everton isiweze kushuka daraja. Kwa hiyo muunganiko wa Simon Happygod Msuva pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mbwana Ally Samatta utafanya wachezaji wa Kitanzania wanaocheza soka la kulipwa katika ligi kuu nchini England basi kufikia wawili. Lakini kwa upande mwingine hizo ni tetesi tu, taarifa rasmi zitakapotoka tutakujuza. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Simon Happygod Msuva ataweza kuhimili ligi ya England kama alivyo Samatta? Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.